Mwenzako yuko wapi? Manake nilitarajia awe amelala hapa sasa hivi, alivyokuwa na ile jeuri yake. Ameenda wapi? Ha? Wewe, si nilikwambia jana usiku mlinde huyu asiende popote, lengo lake ni baya. Eh? Au mpaka unikute dadako sasa nimekufa ndo uanze kilio, wakati tayari nilishakwambia niko na adui ndani. Wewe ulisikia yale maneno anayoyasema? Yaani anatusingizia mimi na shemeji yako. Ina maana wewe hukumsikia? Heti, unajua wakati mwingine mimi huwa nakuchukulia kama vile mwenda wazimu, kwa sababu mdogo wangu unatakiwa ukae hapa na kulinda maslahi ya dada yako. Yaani umekaa ukalala kabisa, wakati nimekwambia kila anapoenda huyu mfate nyuma nyuma. Kinachokushinda kumfata nyuma nyuma kitu gani jamani? Eh? Heti wewe unajua sio unanitolea tu macho, hujui ni kwenye hatari gani ambayo tuko nayo. Yuko wapi huyu kinyamke?
Dada hakulala huku chumbani, nimemtafuta kama nini, halijitokea. Hakuongea na mimi kitu chochote, kabeba blanketi kaondoka. Nikajua labda amelala sebleni. Kwenda kuangalia sebleni, nimekuta blanketi tu pale na mlango uko wazi. Sijui alikoelekea dada yangu. Sasa mimi nitajuaje? Eh? Dada, lakini kweli uliua wazazi wake kama anavyosema? Manake dada itakuwa balaa. Dada wewe unaenda gerezani sasa. Eh? Eti dada, mbona maneno ni mazito? Yaani dadangu umenifanya nimeogopa kuliko hata ninavyomwogopa huyu mwenda wazimu. Manake ana jeuri kupita maelezo. Dada, sasa itakuwaje? Dahilda ndo inakushinda na mahakamani, sijui gerezani huko ndo unaenda, sijui sasa itakuwaje dada yangu. He, na kunia huruma mwe.
Hebu funga domo lako wewe. Umepewa kazi ndogo tu na uwezi hata kuitekeleza vizuri. Hivi unaniona dada yako nimekaa kama muuaji? Eh? Yaani unamsikiliza yule kibwengo ndo unataka kuungana naye sasa? Hivi unafikiri kuna watu wengine wameletwa katika hii dunia kwa ajili ya kuharibia maisha watu wengine? Mimi sitokwenda gerezani wala shemeji yako hatokwenda, na ndoa haijanishinda mdogo wangu. Ingia kwenye ndoa ndipo utajua kama dada yako ndoa imenishinda ama haijanishinda. Alafu wewe mdogo wangu, yaani umelala kwangu na bado unaanza kunitolea kashfa. Unajua Aisha, nitakurudisha nyumbani eh? Usiniletee kisirani chako hapa, niko na matatizo mengi sana na sitaki kabisa uniingilie katika mambo yangu. Kazi ndogo tu nimekupa. Ameacha mlango wazi, ameenda wapi? Kwa nini ukumfuatilia ujue kwamba ameenda wapi? Yaani sasa hivi tuanze kupata kazi ya kwanza kumtafuta yule kibwengo kweli, ama mpaka ni
Dadangu, mi nashangaa tu mambo haya yametokeaje eh? Yaani dadangu, ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukaua? Unajua Dahilda, yaani yule msichana anavyoongea ni kama ana vithibitisho vyote na yuko tayari kuwaangusha. Niambie, nishirikishe nini kilitokea, kwa sababu sina ninalolijua, na dadangu najua vizuri kabisa Namna gani nilivyokupenda. Sio kwamba nakutakia eti maisha ya kwamba ufungwe, hapana. Dadangu, nashangaa haya maisha bila wewe yatakuwaje? Maanake ile sio kesi ndogo, na mpaka mwenyewe ameamua kukimbia, ina maana kuna kitu anakijua, ili tujue namna gani ya kuweza kumtafuta. Sasa tutampata wapi dada? Ina maana mimi nilikuwa sitakiwi kulala, nilitakuwa nimlinde mtu mzima. Basi ungekuja kukaa wewe, tuje tulinde wote, tupeane zamu ya kulala, kwa sababu mimi usingizi ulinipitia.
Mama Ana, huko nilikotoka nakwambia tena nimekimbia kule, nishaporomosha mambo. Yaani kama ni nyoka nishamtilia mafuta taa. Yaani huko anahangaika kama kitu gani. Nikaogopa ataniua mama yangu kama alivyoondoa wazazi wangu. Eh? Mama Ana, kwanza kabisa nikushukuru kwa kunilea. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu ulionyesha moyo wa kipekee. Ungeweza hata ukaniacha pale ambapo nilitelekezwa nikahangaika na maisha yangu, lakini uliniona kama mtoto wa kike, ukanilea, ukaniweka, nikakua mpaka hapa nilipofika. Nilichokuwa naomba ni kitu kimoja tu, nisikuingiza katika matatizo yangu, nipigane mwenyewe mpaka nipate haki za wazazi wangu pamoja na huyo kaka yangu. Manake hapa yani sijui. Hichi ni kitu ambacho nimekuwa nikitaka kukitimiza kwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa namna ya kuweza kuwaingilia. Nimepata nafasi. Mama Ana, sitaki.
Unafikiri mwanangu kweli watakaa kwa utulivu? Hivi sasa hivi umeshawaambia na wameshajua. Angalia kwanza wasije wakatutafuta mimi na wewe. Unajua kitu ambacho nilikuwa nalinda ni mtu yoyote kukuona na kuweza kutambua kwamba niko na wewe. Na ulipokuwa mkubwa, hiyo ilinipa nafuu mimi, kwa sababu hakuna tena mtu alikuwa anakukumbuka. Lakini sasa hivi umeenda umemchokoza tena. Unajua wale watu ni wabaya sana. Kiukweli, sijui baba na mama yako waliwakosea nini. Lakini mimi ninachojua, yule alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yako. Ni rafiki mkubwa sana. Na walienda mbali hadi wakawa ndugu. Lakini sijui kwa nini alimgeuka baba yako. Na haikuwa na maana kuweza kumchoma mama yako na baba yako mule ndani. Hivi Mama Ana, hukuwahi kupata taarifa zozote za yule ndugu yangu kwamba alielekea wapi, ni nini ambacho kilimkuta baadaye? Hukuwahi kurudi ile sehemu kwenda kumwangalia? Kwa sababu mimi natamani nimuone huyo kakaangu kama kweli yupo, kama hajafa, kwa sababu dunia ina hekaheka nyingi. Yawezekana huko alishindwa kujitunza akawa mwizi, baadaye watu wakamuua, huwezi kujua. Mimi sijui. Lakini Mama Ana, kiukweli natamani ningemuona huyo kaka yangu, labda kidogo moyo wa huruma ungeniingia na hawa watu. Lakini tokea nimeijua historia nzima ya maisha yangu, Mama Ana, yaani nimekuwa na roho ya kulipiza sana kisasi, na nataka waende gerezani, nataka waishie gerezani kama vile walivyoutoa uhai wazazi wangu, ndivyo ambavyo nataka wao wakae kwenye hilo gereza miaka mingi. Hicho ndo kitu pekee ambacho wanachokistahili. Sitowaua, ila kiukweli mwanangu, nilifuatilia hapa na pale, lakini sikuwahi kupata taarifa yoyote. Na nilijaribu kuwauliza watu kadhaa, hakuna mtu ambaye alinijibu wala aliona mtoto pale. Kwa hiyo niliamua tu nikutunze wewe na huyo ndugu yako kama yupo. Ukishamalizana na haya matatizo unaweza kumtafuta. Kwa sasa hivi nimekuwa muoga kidogo. Tafadhali nakuomba tena, nakuomba sana Lucy, usiwe unatoka bila kuangalia namna gani ambavyo uko nje kulivyo. Binadamu ni wabaya sana, na wanaweza wakafanya kitu chochote kile waweze kukuondoa ili wapoteze ushahidi. Nimekutunza miaka yote hiyo nikiwa natamani uweze kuwatendea haki wazazi wako. Tafadhali, najua hata mimi wakijua nilikuhifadhi wataniua, lakini naomba ujilinde. Mama Ana, nikwambie kitu, hakuna mtu atakaye kuua. Mama Ana, nakwambia tena, nitakulinda na maisha yangu. Niko tayari mimi niondoke katika hii dunia kuliko watu wajue kwamba wewe ndio ulienilea. Siko tayari kabisa. Nataka nijue kwanza, ni wafukunywe mpaka washike adabu. Yaani nitakuwa nawatumia kombora. Yaani itakuwa ni vita vita kweli kweli. Kombora linatumwa kwa mbali na mpaka nitakipata ninachokitaka. Mama Ana, wala usiwe na woga. Mimi ninachokishukuru na kukushukuru ni kwamba hukunifukuza. Mama Ana, nakwambia tena, we mama, mimi nakupenda. Nakwambia nitakulinda wewe kama vile ulivyonilinda mimi mpaka nimepata hii akili. Na ninakwambia tena, hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kugusa hata unywele. Utazeeka vizuri we mama. Nitapambana nikutunze zaidi ya ninavyokutunza sasa hivi. Ngoja haya mambo yaishe, niwe huru. Karibu mgeni, karibu sana. Sijui nikusaidie nini, sijui ulitaka kuonana na nani. Okay, ndo ishafika tena. Mimi mwenyeji, labda mgeni wewe, kwa sababu sijawahi kukuona. We nani? Eh? Ha? Nani tena jamani? Ina maana wameleta mtu mpya wa kufanya kazi ama we nani? Hapana, mume wangu anafanya kazi na Bwana Nantes. Kwa hiyo tumehamia hapa, tunakaa hapa ili aweze kumsaidia pindi anapomhitaji. Naitwa Andora. Tafadhali, sijui mwenzangu naitwa nani? Aha, kumbe ndo Andora mwenyewe. Karibu mwaya, karibu ifi yetu.
Nyumba ndo ushaikuta tena, nadhani hata mazingira utakuwa umebadilisha. Nasikia ulikuwa unakaa kwenye kijumba cha ajabu kweli. Naona sasa hivi umekuja kukaa maisha ya kidogo yatakuwa angalau. Haya, mumeo kumbe Tobias. Namfahamu Tobias vizuri sana. Umesikia? Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba wewe ndo mgeni. Mimi ni mwenyeji hapa. Na hii nyumba nimezoea kuja kila wakati. Sio tu leo, kila wakati. Naitwa Nana. Unaweza ukaniita Nana, Nanalicious. Ni sawa tu. Nitajipokea. Sijui hata kama unaweza kutamka hilo jina. Liko kizungu zaidi. Lakini tuachane na hayo. Sawa, naweza nikamwona Tobias. Ndo nilichojia hapa. Tafadhali, naomba niongee naye.
Aha, sawa. Kiukweli, unayoyasema hakuna hata moja umesema la uongo. Mimi mwenyewe nimeshtuka sana kuweza kuhamia katika nyumba nzuri kama hii. Lakini naamini ni Mungu tu. Na Tobias yuko na Bwana Nantes wako garden kule. Tafadhali, nadhani naomba nikaendelee na shughuli. Nina shughuli kidogo ya kuweza kufanya. Uwe na wakati mwema. Yawezekana huyu msichana hana lengo zuri na mume wangu. Ama ndo yule msichana ambaye Tobias alinihadisia. Kwa nini anaonekana kumfahamu sana Tobias? Ah, nitamuuliza Tobias baadaye.
Nikajua mtu mwenyewe mzuri basi kanizidi uzuri. Ha, kumbe kituko cha kale. Nana mrembo mie. Nana mzuri. Yaani hiki kituko cha kale kweli kinizidi mimi. Haiwezekani. Nana hapa inabidi nipambanie kombe. Kombe lazima nilipambanie na nilipate.
Boss Mira, nimefurahi kukuona. Habari ya kwako? Nilikuwa na baba yako akawa anakuulizia sasa hivi.
Sasa siponiulizia mimi atamuulizia nani tena mwingine? Eti wewe sikiliza nikwambie. Tobias, usijidai kama unanijua sana. Yaani unataka kuniweka karibu kama vile uwaga tunakaa na kuzungumza vile. Ah, inabidi uelewe mipaka yako. Wewe ni mfanyakazi tu katika hii nyumba na hakuna kingine chochote. Sio kaka yangu, ama sio mtu rafiki yangu, ama sio mtu wa karibu na mimi yeyote yule. Nadhani umenielewa.
Naelewa nafasi yangu Boss Mira, naelewa vizuri. Nilifurahi tu kukuona. Nadhani sawa, wacha nikuache ukapumzike. Sawa, uwe na wakati mwema.
Sawa, itakuwa vyema zaidi, kwa sababu kupata wageni kila wakati, wageni wenyewe hawana msingi, kwa kweli inachosha. Inachosha kweli kweli. Haya basi, uwe na wakati mwema. Ha? Haya, uende. Naona babangu ameshakupatia kila kitu, lakini usijidai kwamba wewe ndo mtoto ule mzee. Kila wakati unamzonga mpaka mimi mwanaye Mira nakosa muda wa kuweza kuzungumza naye. Tafadhali liweke hilo katika akili yako. Yule ni baba yangu, sio baba yako wala sio mjomba wako. Huna ukaribu naye wowote zaidi ya bosi na mfanyakazi wake. Okay?
Sawa, nimekuelewa.